Naitwa Engineer Isaac Somoka, mimi ni mhandisi wa ujenzi, lakini hapa chuoni ni meneja mradi wa chuo kwenye miradi ambayo inaendelea ya ujenzi ambayo inatekelezwa na Chuo cha Uhasibu Arusha. Hapa tulipo tupo kwenye eneo la ujenzi wa jengo la uzamili na uzamivu au postgraduate building ambalo ni jengo la G+4. Ni jengo lenye wing tatu, wing ya mbele, wing ya kulia na wing ya kushoto. Wing ya kulia ni kwa ajili ya madarasa, wing ya kushoto ni kwa ajili ya dispensary, ground floor, first floor ni kwa ajili ya ofisi, third floor ni kwa ajili ya multimedia, lakini fourth floor ni kwa ajili ya multipurpose hall. Alafu na wing ya mbele ni kwa ajili ya administration. Kutakuwa na ofisi, kutakuwa na kumbi za mikutano, lakini pia kutakuwa na madarasa ya postgraduate. Mradi huu una jumla ya square mita za mraba 14,705, ambapo mradi huu ukikamilika utakuwa na uwezo wa kuchukua jumla ya stafu almost kama 100, lakini pia wanafunzi ni kama 3,500 ambao wataweza kunufaika kuwa hapa. Mradi mwingine ambao tumeutembelea siku hii ya leo, tumetembelea mradi wa mabweni ya wanafunzi ambapo tunajenga mabweni manne ambapo kwa kila bweni moja lina jumla ya square mita za mraba 5,400 na yenyewe ni G+4, na bweni moja lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 780. Kwa mabweni yote manne ni jumla ya wanafunzi 3,120.
Jina langu ni Engineer Bernard Kavishe, ni msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Leo bodi na management tumekuja hapa katika chuo cha Uhasibu Arusha. Madhumuni yetu makubwa ni kuja kuangalia utekelezaji wa sheria ya usajili wa wahandisi, lakini kwa ujumla kama wataalamu kuangalia jinsi wanavyotekeleza miradi yao hapa. Chuo hiki kinakuwa kwa haraka kwa kutumia resources zao wenyewe, na kwa sababu mbalimbali wanatumia mfumo wa force account. Mfumo wa force account ni mfumo ambao ni mpya na hauna hata miaka 10. Na kama ilivyo jambo lolote jipya linapita kwenye changamoto za kukua na kudondoka mpaka kukomaa. Na sisi kama bodi tuna wajibu wa kuifanyia monitoring na evaluation, kuangalia vipi tutaweza kuboresha mfumo huu uweze kutumika. Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kiasi kikubwa wameweza kutekeleza miradi mikubwa kwa kutumia method ya force account, na kama nilivyosema ni mpya, wamekuwa na kavu ya kujifunza, na sisi tumekuja kuangalia wanatekeleza vipi mambo haya na sisi tuta improve vipi system zetu ili kuhakikisha yale malengo ya usalama, malengo ya afya, malengo ya ulinzi wa mazingira, lakini malengo ya matumizi bora ya fedha ya serikali yanafikiwa. Waweze kufanya force account, lakini waweze kupata matokeo yale yale kama tungetumia traditional method, kama tungetumia mkandarasi na kama tungetumia consultant. Kwa hiyo tumekagua, tumeridhishwa kwa kiasi kikubwa na jinsi wanavyoisimamia force account. Tumeridhishwa kwa kiasi kikubwa na matokeo. Majengo mengi yamejengwa mazuri, chuo kimekuwa mara 10 ndani ya miaka michache. Kilianza na mapato ya bilioni 6, sasa hivi kinakimbia kwenda 40, 60 huko. Kwa hiyo na watu wengi zaidi wameweza kusoma kwa sababu ya juhudi hizi, na lakini chuo bado kinakuwa. Kwa huko tunakoenda lazima tuweze kujifundisha na experience ambayo tumepata kwa miaka hii 5 6 ambayo tumetumia methodi hii, ili tunavyoenda mbele tujue tunaenda vipi, tuangalie kabla ya kuruka. Kwa hiyo kwa ujumla tumeridhika, na kwa ujumla kazi bado ipo, bado tunaendelea kujadiliana nao, bado tunaendelea kushirikiana nao, bado tunaendelea kujifunza kutoka kwao na kwetu sisi, lakini tunategemea kwamba tutaweza kutumia mfano chuo cha Arusha kuweza kuishauri serikali na kushauri industry jinsi ya kwenda vizuri na mfumo wa force account.
Mimi naitwa Menye David Manga, ni mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania. Leo tupo hapa katika chuo cha Uhasibu Arusha pamoja na bodi nzima, kwa maana ya bodi pamoja na secretariat. Tumekuja hapa kufanya ziara, kutembelea chuo kwa sababu ya aina ya kazi ambazo zinafanyika hapa chuoni na maono ya chuo ambayo uongozi wa chuo unao. Kwa kweli Wanafanya kazi kubwa sana kwa kutumia mtindo wa force account. Tumetembelea majengo yao, tumeridhika na kazi ambazo wanafanya. Kuna maeneo machache ambayo tumetoa ushauri ili waweze kuendelea kufanya kazi vizuri na kuboresha utendaji wa kazi au kuboresha majengo ambayo wanajenga. Kwa kweli tumeweza kuona ni kazi nzuri inafanyika na maono mazuri ya chuo.
Naitwa Dr. Grace Idinga, ni naibu mkuu wa chuo upande wa taaluma, utafiti na ushauri. Sisi kama chuo cha uhasibu Arusha kwa kweli tunajivunia sana kufanya kazi zetu za majengo, kujenga majengo yetu kwa kutumia force account, kwa sababu kwa utaratibu ambao sisi tunao wa kupata fedha imetusaidia sana kwenda kidogo kidogo na kuweza kujenga majengo kadhaa ambayo tumeweza kuanzisha. Na si kwamba tumeanza tu kujenga, tulijenga kwa sababu tumekuwa kwa kasi. Kuanzia miaka 5 iliyopita tumekuwa kuanzia wanafunzi 4,000 mpaka sasa hivi tuko tunakaribia wanafunzi 18,000 19,000. Kwa hiyo ule ukuaji kwa kasi ulihitaji pia majengo ya kuweza kuwaweka hao wanafunzi katika madarasa na mabweni na ofisi. Kwa hiyo uhitaji wa majengo ulikuwa ni mkubwa sana. Huu utaratibu wa force account kwa kweli umetusaidia sana sana sana, na tunatamani uendelee na wengine ambao wana uwezo wa kujitoa na kujenga kutumia force account basi waweze kutumia force account kwa kuwa ina faida kubwa sana.